Maandiko yanasema kwamba kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kunako ushinda ulimwengu, nayo ni imani yetu. Nataka nikuulize, wewe una imani ya nini? Nataka nikuulize, unamwamini nani hapa duniani? Nataka nikuulize, unaamini nini katika Kristo? Nataka nikuulize, kwa nini unakuwa na mashaka? Kwa nini unaogopa wachawi? Kwa nini unaogopa waganga? Kwa nini unaogopa maisha yako? Kwa nini lazima ifikie hatua uwe na mashaka, uwe na hofu? Ukiamka asubuhi unatetemeka, hauelewi uanzie wapi, ufanye nini, upite njia gani? Lakini kumbuka maandiko yanasema hivi kwamba usijisumbue kwa neno lolote, nitakula nini, nitavaa nini, kwa sababu Mungu wako anajua hayo yote kwamba unayahitaji. Lakini ukisoma Hagai sura ya 2 anakwambiaje? Kila kinachotamaniwa na mataifa kitakujia, kwa sababu pesa na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Leo nataka nikwambie, ukifungua moyo wako kwa ajili ya Mungu, kila utakachokigusa mkono wako kitafanikiwa usiku na mchana. Watu wengi hapa duniani hatutengenezi ukaribu na Mungu kwa sababu ya mashaka yetu. Watu wengi hapa duniani hatutengenezi na Mungu kwa sababu ya hofu zetu. Watu wengi hapa duniani tunakuwa chukizo mbele za Bwana kwa sababu hatumuombi yeye, ila tunawatanguliza wachawi, tunamtanguliza shetani, tunawatanguliza maadui kwa kuwakemea, na wakati Mungu anahitaji sifa, heshima na utukufu, kama alivyoeleza kwenye Zaburi ya 100 kwamba ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu, imba. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Daudi na ufalme wake, yeye alikuwa anamwimbia Zaburi. Ukiangalia Zaburi hizi zote, yeye Daudi mbali na kuwa na mfalme, lakini alikuwa anamwimbia Mungu. Katikati ya vita anaimba Zaburi. Katikati ya Goliath, mbele ya Goliath anaimba Zaburi. Katikati ya Sauli aliyetaka kumuua, yeye Daudi anaimba Zaburi. Mbele ya Wafilisti waliokuwa wanamvamia ili wamwangushe, yeye anaimba Zaburi. Wewe ni mara ngapi umeimba Zaburi mbele ya ugonjwa? Ni mara ngapi umeimba Zaburi mbele za maadui zako? Ni mara ngapi umeimba Zaburi katikati ya hasara kubwa kwenye biashara? Ni mara ngapi umeimba Zaburi katikati ya magonjwa yanayokusumbua? Ni mara ngapi umeimba Zaburi katikati ya utasa unaopitia? Leo ukiamua kuimba Zaburi, kila kilichoondoka kwenye maisha yako kitarudi kwa spidi. Kila aliyekudhulumu chochote kile kwenye maisha yako atakuja akikuinamia ili akuletee. Nataka nikupe uhakika mtu wa Mungu, cheo ulichokikosa leo ukianza kuomba Zaburi, kuimba Zaburi katikati ya mataifa ukimwimbia Mungu, nakupa uhakika cheo kitakuandama, kazi zitakuandama, biashara zitakuandama, mafanikio yatakuandama. Kumbuka wewe hujaumbika kuandama utajiri. Utajiri wa mataifa umeumbika kukujia wewe. Wafalme kuja mbele zako na kuinama mbele zako. Sasa hiyo nguvu yote kwa nini umeipoteza? Ukisoma Isaya 61 mstari unasema hivi, nuru yako imekuja na utajiri wa mataifa utakujia, lakini na wafalme wakija wakibebana na watoto wako watabebwa nyongani. Leo ukianza kupata nguvu zako bila mashaka, bila hofu, bila wasiwasi, Mungu wa mbinguni utauona mkono wake. Kitu kinachoharibu wanadamu wengi hapa duniani, tumekuwa na hofu kubwa, tunamwogopa shetani kuliko Mungu. Lakini Mungu anasema niogope mimi ninayeweza kuua roho na nafsi. Mungu hatumii vitisho, lakini shetani anatumia vitisho. Vitisho vya shetani ni makapi tu na ni mazingaombwe, wala visikusumbue. Lakini Mungu ana miujiza ambayo inatenda kazi kuliko unavyofikiri. Leo ukianza kumwamini Mungu, maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.